14 kwenye ligi akishinda mchezo mmoja na kusare michezo miwili. Pengine unauonaje mchezo wa kesho?
Ya kwanza mechi na Azam haiwezi kuwa mechi nyepesi. Hilo liko wazi. Ni mechi ngumu kwa sababu ya aina ya timu ambayo tunacheza nayo. Na tupo nao kwenye michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa ukitazama hii mechi inazikutanisha timu mbili ambazo zinashiriki pamoja kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mechi yenye hadhi ya group stage ya kombe la shirikisho. Yaani ni mechi ya ligi kuu NBC, lakini ni mechi ambayo ina hadhi ya group stage ya kombe la shirikisho. Tafsiri yake ni kwamba tunakutana wote tukiwa bora, Azam FC wakiwa wako vizuri kweli kweli. Achana na matokeo wanayoyapata labda hapa mwishoni, achana na kutoa sare mbili, of course kitakwimu tumewazidi, lakini bado ni mchezo mgumu kwa sababu za ubora ambao wako nao, lakini pia tunacheza nyumbani kwao, sehemu ambao wameizoea zaidi na wako timamu zaidi. Ukitazama timu yetu pia imetoka Zanzibar kucheza mechi ngumu ya hatua ya makundi dhidi ya Stellenbosch na tukapata matokeo ya sare, tukasafiri jana, leo tuna train, kesho tuna mechi. Wenzetu walitangulia angalau wamepata siku mbili hivi za kupumzika na kujiandaa. Kwa hiyo naweza nikasema maamuzi ya dakika 90 kesho ndio yatakayo jua nani ambaye amejiandaa vizuri. Dakika 90 zitaamua kwa sababu ni mechi ya kiufundi zaidi. Hata kocha Miguel Gamondi kwenye mkutano wake na vyombo vya habari amezungumza kwamba ni mechi ambayo itaenda kushindanisha mbinu kati ya kocha wa Azam Florent Ibenge na kocha wetu ambaye ni yeye Miguel Gamondi. Kwa hiyo wachezaji ubora wao sasa na kufuata vizuri maelekezo ya walimu ndio yatakayotanabaisha mshindi. Lakini Singida Black Stars tumekuwa na advantage ya kucheza ugenini msimu huu tangu naanza. Ukiangalia ratiba yetu, mechi nyingi tumecheza nje ya nyumbani. Kwa hiyo tuna experience ya kucheza viwanja mbalimbali, hata pale Azam Complex ni uwanja ambao tumeutumia, tumeingia hatua ya makundi pale pale. Kwa hatuendi kama wageni wa uwanja, tunaujua vizuri sana ule uwanja. So naamini kwa determination ambayo tuko nayo, mchezo wa kesho tunaweza tukapata matokeo.
Mbinu ya ushindani wa kimbinu kwa walimu Florent Ibenge na Gamondi unauonaje pengine?
Hapo ndipo utamu utakapokuwepo. Ibenge ni mshindani na ana uzoefu na soka la Afrika. Lakini pia Miguel Gamondi ni mshindani haswa na ana uzoefu mkubwa pia na soka la Afrika na hasa hapa nyumbani Tanzania. Kiuzoefu, Gamondi ana uzoefu zaidi na soka la Tanzania kuliko Florent Ibenge. Lakini Ibenge na Gamondi wote wana squad bora. Sasa hapo unanifanya nakuwa mchambuzi.
Pengine
Lakini kimsingi haitakuwa mechi nyepesi kwa timu zote mbili. Hata Azam wanafahamu challenge ambayo watakutana nayo, na of course tunazitaka hizi alama tatu. Tutaenda kupambana. Hata wachezaji mentality yao ipo kwenye kuenda kufocus na alama tatu zaidi bila kumwangalia mpinzani tunacheza naye. Kwa kila mchezaji tunamwombea Mwenyezi Mungu amke salama. Bahati nzuri hatuna injury yoyote, tumemaliza mechi zetu salama mpaka leo hii tunafanya maandalizi ya mwisho, maanake hakuna mchezaji mwenye changamoto yoyote, hata ya kuumwa tu kichwa hakuna. Hakuna aliyepata injury, hakuna mwenye tatizo la kiafya. Wote wako timamu na wote wako tayari kwa kutumika kwenye mchezo wa kesho. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na inshallah watamka salama. Tutaenda kwenye mapambano saa 3 usiku pale Azam Complex.
Zipi salamu zako kwa Zakaria Thabiti na Hashimu Ibra?
Hii ni mechi, si ndio? Na naona wamejificha, sijawaona tangu tumeachana Zanzibar. Wamekuja Dar es Salaam huku wewe sasa mimi sijawaona. Sijawaona, nilitegemea tutakutana leo kwenye mkutano asubuhi, sijawaona. Simu zangu hawapokei. Wote wawili. Kwa hiyo sijui labda wako busy na maandalizi ya mechi.
Au umekutana
Sijui wanajiandaa upande gani wao kama wasemaji, lakini salamu watakutana nazo kesho uwanjani kupitia vijana wangu. Singida Black Stars ni timu ya ushindani, tutaenda kushindana. Na sisi na Azam kwa rekodi yetu, mara ya mwisho tunakutana na Azam tulimfunga. Mara ya mwisho. Kwa hiyo ni timu ambazo huwa zinafungana sana.
unaiona historia ikirudia?
Inawezekana, definitely inawezekana. Lakini haina maana hatuwaheshimu. Tunaenda kwa tahadhari kubwa tukijua tunacheza na mpinzani mgumu hasa msimu huu, lakini tutaruka nao pale pale Chamazi kitawaka. Kikubwa niwaambie mashabiki waje kwa wingi kutusupport. Twende tukakumbushie namna ambavyo tuliingia makundi pale Chamazi, namna ambavyo burudani ilikuwepo pale. Wale watoto kidogo watapike damu wale Flambeau du Centre ya Burundi. Walipigiwa mpira mwingi hawakutegemea. Kwa ile vibe lile lile tunarudi nalo pale Chamazi. Vibe la chui. Mimi natamani kesho uwanja ugawanyike mara mbili.
Azam na watu wao wale na sisi mashabiki wetu wa Singida Black Stars wasikubali unyonge. Sio mechi ya kuangalia kwenye TV. Waje uwanjani, uzuri ni muda wa usiku. Yaani unamaliza mechi unarudi nyumbani unalala usingizi mnono kabisa. Waje kwa wingi, tunategemea nguvu yao majukwaani ili tuweze kupata ile vibe la chui halisi, twende tukampelekee mputa mputa Azam FC.
Osman, nikushukuru sana.
Asante sana.